Mgombea anayewania kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao kwa nafasi ya urais mwezi Oktoba mwaka huu, Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amejinasibu kwa wagombea wenzie kuwa kati ya wagombea wote wanaowania nafasi hiyo yeye pekee ndiyo ana uzoefu na chama hicho, kwa kuwa tangu amalize chuo kikuu mwaka 1977 hajawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya kuitumikia CCM. Akiwa mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea, Lowassa anapokelewa na umati mkubwa wa wana CCM ambao wamejitokeza kumdhamini katika ofisi kuu ya chama hicho, ambapo jumla ya wanachama wa CCM zaidi ya 52,000 wanamdhamini Lowassa na kusema kuwa uzoefu alionao katika chama umemfanya awanie nafasi hiyo.
Nilitazama orodha ya wagombea wote, hakuna anayekuta rekodi yangu ndani ya CCM. Nimeanza kazi mwaka 77 baada ya chuo kikuu, sijafahamu kazi nyingine isipokuwa ya CCM. Sasa leo anayetaka kukata jina langu atatoka wapi? Kata kwa sababu gani? Mimi naamini chama changu kitatenda haki na haki yenyewe italeta kugombea. Sioni kosa la kukata jina, silioni hata kidogo, na Watanzania wengi hawaoni.
Baadhi ya makada wa CCM mkoani Ruvuma wakizungumza mara baada ya Lowassa kukabidhiwa fomu za wadhamini, wamesema tangu waanze kufika wagombea wengine zaidi ya 16 hakuna mgombea ambaye amepata idadi kubwa ya wadhamini kama aliyopata Bwana Lowassa, huku baadhi ya wakazi wa mji wa Songea wakisema kuwa wana imani na mtiania huyo.
Hivi viashiria vinaonyesha indicator kila mkoa wanapata watu. Tangu mwanzo kukaa, kwani mngeacha kipaki jina lake tu. Indicator zimeshajionyesha kwamba anafaa ni fulani. Nyinyi mnapoteza muda, gharama za nini? Mwacheni achukue nchi. Mnapoteza muda bure. Tumeshachagua, tumeselect basi.
Hakuna mtu aliyepewa hela hapa. Haki yake tumpeni. Kimbunga hakizuiliki. Hakuna aliyepewa hela. Watu wanapiga kelele kwamba mtu amepewa. Nani kapewa hela hapa? Yaani kiujumla mwanangu, yani Lowassa namkubali sana. Yaani wala ni jembe mwanangu. Yaani kwanza najua. Umeona? Cha msingi angalia kwenye neti.
Lowassa amewasili mjini Dodoma na atakuwepo kwa siku mbili kuhudhuria vikao vya bunge la bajeti, na baada ya hapo ataendelea na zoezi la kusaka wadhamini katika mkoa wa Manyara.